Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala haujakosea. Niko na Dominick Salamba, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunakwenda kuzungumza baada ya Tanzania kuandika historia kwenye kumbukumbu zangu huenda ikawa mara ya kwanza toka ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzishwa, Tanzania inapeleka timu mbili hatua ya makundi. Dominick Salamba, habari za wakati huu?
Kama ndugu yangu za kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu uko vizuri.
Mimi niko vizuri kabisa.
Ndio. Bana, kumbukumbu zangu zinasema sawa sawa. Ni kwa mara ya kwanza tunapeleka timu mbili ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ama huko nyuma ilishawahi kutokea?
Haijawahi kutokea. Hii ni mara ya kwanza kuweza kutokea katika msimu mmoja wa mashindano timu zetu kutoka Tanzania mbili kuweza kuingia katika hatua ya makundi.
Ndio.
Huko nyuma tushaweza kuona pengine Simba inaingia klabu bingwa kama msimu uliopita, Yanga inaingia kombe la shirikisho, lakini kwa maana ya kombe la klabu bingwa hii ni mara ya kwanza. Tushazoea kuona haya mambo yakitokea katika nchi za Afrika Kaskazini, unaweza kuona labda Morocco, Egypt, labda Tunisia ndio walikuwa na hiyo capacity kuweza kuongeza timu mbili mpaka tatu katika hizi hatua. Lakini kwa upande wa sisi, na hata sio tu Tanzania, hata ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kuweza kutokea, na safari hii Tanzania tumeweza kufikia hatua hiyo, na hiyo inakwenda kuakisi kwamba mpira wetu unapiga hatua.
Ndio. Unakuwa yes.
Msimu uliopita tulishuhudia katika miongoni mwa ligi bora 10 tuliweza kuingia katika zile ligi bora 10, lakini pia unaweza kuona miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikitoa washiriki wanne wa michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, kwa maana wawili klabu bingwa na wawili kombe la shirikisho, Tanzania ni miongoni mwake. Kwa hiyo nafikiri haya yote ndio yanapelekea kuweza kuona hizi hatua ambazo zinaanza kutokea kwamba soka la Afrika sasa linaanza kuhamia katika ukanda wetu, na hasa hasa Tanzania ambako timu zetu kwa maana Simba na Yanga zimekuwa zikipiga hatua si tu maana ya kiwanjani, lakini pia hata maendeleo ya timu zenyewe, uwekezaji unakuwa mkubwa, na hata wachezaji wakubwa wameanza kutamani kuja katika ligi yetu kwa sababu ushindani umeweza kuongezeka pia.
Ndio. Ndio, hata wachezaji wakubwa pia wanatamani kuja katika ligi yetu kwa sababu ushindani sasa umeanza kuongezeka. Ni maneno ya Dominick Salamba, lakini kabla sijaendelea naye Dominick Salamba, hatujakujuza kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Acha nikwambie bwana, tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa, namaanisha Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, yale mabati ya mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ni nzuri kweli kweli, bei ya kiwandani, geji 28 na geji 30 zinapatikana. Nunua mabati kuanzia 80 ili upate misumari, usafiri, lakini pia upate simu ya kiganjani kama zawadi. Ukinunua mabati kwetu pia utasafirishiwa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Unanunua bati Dar es Salaam, unapelekewa Kigoma, unapelekewa Morogoro, Tanga, Arusha, Mbeya na kwingineko. Na nikwambie tu ya kwamba warranty yake ni ya muda mrefu, haijawahi kutokea, miaka 10 ya uangalizi bwana. Unanunua bati leo, baadaye kipauka, unaona ibati bwana nilipewa feki, kijana wako mdogo kati miaka 10 baadaye ushazeeka wewe kijana, na anabadilisha bati anatuletea, tunampa bati mpya. Shughuli inakuwa hivyo. Hii ni kampuni ambayo haina bla bla kama ilivyo Data Sports, no bla bla. Dominick Salamba bana, baada ya kumalizana na Mabati Bora TZ, wakati huu nataka tuzungumze sasa kuelekea kwenye hatua inayofuata, lakini kabla ya kuzungumza kuelekea huko bwana, Simba ni miongoni mwa hizo timu mbili ambazo tuzungumza zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika. Simba imepata matokeo bwana, lakini lawama zimekuwa nyingi sana kwa wadau, baadhi yake mashabiki wa Simba baadhi yake pia wanaona kama vile timu yao inapata matokeo lakini haichezi vizuri, na baadhi yao wamekuwa wakimnyoshea moja kwa moja kidole kocha Robertinho. Kwa upande wako nataka nisikie maoni yako kwenye hili, limekaaje? Wewe kama mchambuzi wa soka unalijua vilivyo soka la Tanzania.
Nafikiri kuna uhalisia kiasi fulani katika haya malalamiko ambayo yametokea, na kwa sababu mashabiki wa soka hasa wa klabu ya Simba walikuwa wamezoea kuona burudani tofauti na ambao wanapata saizi, na hata katika familia ya mtoto ukishawazoesha chakula fulani, siku kinapokosekana au kipindi cha sikukuu wakakosa kupata kile ambacho walikuwa wanawapatia, hawawezi kujisikia vizuri, ingawa maisha yataweza kuendelea.
Ndio.
Ukiangalia miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinasifika kwa soka safi la kuvutia ni Simba.
Ndio.
Simba ndio walikuwa na washapata majina mengi, unazungumzia wazee wa Lunyasi, unazungumzia Sipira Biriani, mambo mengi yani, kwa sababu ni timu ambayo Samba, timu ambayo ilikuwa inashinda katika mechi zake, lakini huku ikiwa inatawala mpira kwa sehemu kubwa, lakini ilikuwa na wachezaji ambao ni mafundi wa mpira, sio leo tu kina Chama unazungumzia hao, wakina Jose, wakina nani wale Lali Bwali na wengine wengi ambao walipita.
Bila biliani, Samba Loketo. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiyo inawafanya mashabiki wa Simba waweze kujua kama ni Ni falsafa ambayo wako nayo kwamba sio tu kupata matokeo, lakini wanapata matokeo katika mechi ambazo wanakuwa wana dominate kuanzia kwenye umiliki wa mpira, kutengeneza nafasi, lakini na kutoa burudani, na mpira ambao huo umekaa kwa muda mrefu.
Ndio.
Na hata ukiangalia makocha wengi waliopita kwenye klabu ya Simba ndio walikuwa wanarelay kwenye huo mfumo.
Ndio.
Ukianza kuwazungumzia wengi wengi, Sven ametoka pale, wakina Gomes da Rosa na wengine wengi waliopita, uliweza kuona utofauti tu ulikuwa unakuja labda kwenye namna tu ya kutimiza majukumu na kuweza kushambulia ile reaction na kwenye kulinda. Lakini sasa mwalimu aliyekuja safari hii kwa dirisha dogo kuja kwenye kikosi chao amekuja na kitu cha tofauti. Kwa mimi binafsi nafikiri si tatizo la mwalimu, isipokuwa wale ambao walifanya hiyo scouting ya kuweza kwenda kumtafuta mwalimu pengine walishindwa kuangalia mwalimu ana staili gani ya kufundisha, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kupata matokeo kama ambavyo Robertinho huwezi kumdoubt sasa hizi, kwa maana ukienda kuangalia kwenye namba zile, ukiangalia hakuna sehemu ambayo unaweza kusema hajafanikiwa, kwa sababu kwanza ukiangalia toka amechukua timu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hajapoteza mchezo, na hata ukiangalia uwiano wa mechi ambazo ameshinda na kupoteza ni chache sana ambazo ameweza kupoteza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana mafanikio when it comes kwenye numbers, lakini aina ya mpira ambao anaucheza ndio umekuwa ukifanya watu waweze kukosa furaha na kuona kama pengine bado sio timu ambao walikuwa wanaitarajia. Lakini je, huyu Robertinho kuna timu yoyote ambaye aliwahi kukaa na akaweza kutengeza timu ikawa inacheza mpira kama ambao Simba walikuwa wanacheza? Ndio swala la kwanza kujiuliza, kwa sababu kuna falsafa.
Okay.
Leo hii ukimfuata mwalimu Mourinho leo ukamwambia aende kufundisha mpira wa pasi nyingi kama Arsenal wanavyocheza au Barcelona, kitu ambacho hakiwezekani. Yeye falsafa yake tunapaki basi tunakimbia. Ukimwangalia Robertinho hata wakati kwa Vipers, Vipers walikuwa hawachezi vizuri, kwa maana walikuwa hawavutii kuangalia, lakini ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu kwa maana kufungika. Walikuwa wana safu nzuri ya ulinzi, ni ngumu kuweza kupenetrate, watu walikuwa wana fiziki, wanakimbia sana kuweza kulinda. Wanaweza wakascore goli moja na shughuli ikawa imeisha.
Imeisha.
Ndio huo ndio mpira wa Robertinho ambao aliweza kuonyesha. Na ukiangalia huo mpira utaka kufanana na mpira ambao Yanga walikuwa nao kwenye siku za nyuma. Kabla hapa karibuni Yanga ndio walikuwa wanasifika kwa direct football, kwa maana kwamba walikuwa wanatumia mawinga wale kina SMG unaozungumzia, Wampete Kalunyamila, wakina Msuva wengi.
Okay.
Yanga ilikuwa kazi yake hawapigi pasi nyingi kiwanjani, pasi mbili tatu tunapigwa ndefu katikati kwa kina Kizota nani wanaweza kuscore. Kwa hiyo mpira ulikuwa ni mpira wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo Robertinho amekuja kwenye timu ambayo ina falsafa tofauti ya kiuchezaji, tofauti na kile ambacho anakifanya. Ndio maana hata kama unagundua kitu baada ya kufika akawa anatia nguvu nyingi sana kwenye matumizi ya nguvu na kasi. Na hata kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kama wakina Kibu huko nyuma, yeye akaja kuwarudisha kwa sababu anaamini katika matumizi ya nguvu na kasi.
Na kasi, okay.
Naona ndio ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo kundi kubwa alilolikuta kwenye timu ya Simba sio kundi ambalo linalelei kwenye huo mfumo. Ni kundi ambalo lilikuwa linapenda walimu walioondoka kuchezea mpira, wampita wengi wakina Dirunga na wengine wengi, ni viungo fulani ambao wenye ubunifu, wanaopenda mpira, wakana mpira, ni watu ambao wanapenda kuposesi, ni watu ambao hawapendi kukaba sana. Kwa hiyo wameingia kwenye timu unakuta 90% ya wachezaji waliokuta wakati mwingine sio watu ambao wanakuweza kukutana na ule mfumo ambao alikuwa anauhitaji. Lakini pia hata usajili ambao amekuja kufanya kipindi hiki bado umekwenda kwenye watu ambao mtu kama Onana anaweza kumwangalia yuko so direct, ni mtu ambaye anakimbia, anapenda kwenda kwa kasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama kuna sehemu ambapo ilitokea changamoto ni kwenye namna ya kumtafuta mwalimu ambaye atakuja kufiti kwenye falsafa na kuweza kuendana na matakwa ya mashabiki wa Simba kulingana na kile ambacho walikuwa wako nacho. Kwa hiyo mimi ukiambia Robertinho nitasema kwamba amefanikiwa kwenye kile ambacho yeye anacho, huwezi kumdauti.
Okay.
Leo hii utasema unakwenda kumuondoa kwa bezi zipi ambazo tutazungumzia? Toka ligi kuu soka Tanzania bara imeanza hajapoteza mchezo.
Hana matokeo mabaya.
Ukiangalia amefuzu. Issue ya kufuzu kwa pengine timu haijapata ushindi, kikubwa ni kufuzu. Ndio maana kuna goli la ugenini liliwekwa na ni sheria na linatumika. Kwa kama lipo linatumika, wewe not usiweze kulitumia. Hata msimu uliopita Yanga ameweza kuondoshwa kwa goli la ugenini, iliweza kuwafanya wale SM Alger waweze kufanikiwa.
Goli la ugenini, yes. Kuchukua ubingwa ya.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho yeye anajaribu kufanya kwa level best yake, lakini ile aina ya uchezaji anaotumia yeye sio aina ya mapenzi au utashi wa wanasimba wengi ambao wanakuwa wanahitaji.
Okay. Waliozoea, okay.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wrong choice kwenye timu ya Simba kumleta, si kwa maana ya mafanikio, kwa maana ya kile ambacho wanasimba wengi wamekuwa wakiamini kutoka kwa walimu wao.
Ndio, Dominick Salamba, kuna kitu hapa nimekipata kutoka kwako. Hapa sasa tunatakiwa tufahamu kwamba Robertinho sio kocha mbaya. Kwa mujibu wa takwimu ambazo umesema, ukiangalia kwenye ligi na mashindano kadha wa kadha, hakuwahi kuiangusha Simba.
Toka ichukue Simba kwenye ligi imeshinda, hawajawahi kupoteza, lakini wamefanya vizuri sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huyu kocha Robertinho, kwa jinsi ambavyo namuelezea Dominick Salamba, ni sahihi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Tukiutazama sasa mfumo wa mpira wa Afrika, ni kocha sahihi kwa maana ya kwamba Simba waendelee naye kwa kile ambacho tunakiona, kwa sababu hakuna Simba ambayo amefeli, ama labda si sahihi, japokuwa matokeo yanapatikana mazuri, timu inafika mbali. Hebu tusaidie sisi kidogo, baadhi ya watu ambao tumekuwa na maswali mengi juu ya hilo.
Nafikiri hapo kuna scenario mbili ambazo inabidi tuweze kuziangalia. Ujue falsafa au mfumo wa mwalimu unadepend na aina ya kundi alilonalo. Wakati mwingine yani unaweza ukaenda kuimplement falsafa yako kutokana na aina ya watu ambao ulionao. Kwa hiyo kama Robertinho ataendelea kubakia Simba, kwa hiyo lazima Simba wakubaliane na system ambayo anaifundisha, yani aina ya uchezaji. Na kama watakubaliana kwenye aina ya uchezaji, ni lazima wakubaliana kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa nyota na vipenzi kwenye timu asiweze kwenda kuwatumia ili aweze kufikisha malengo yake, kwa sababu hata kama alivyokuwa anakuja, kama unakumbuka, alikuwa anahitilafiana na mtu kama Chama ambaye ni kipenzi kikubwa cha wana Simba, na akawa anamuingiza kwa muda fulani. Chama akawa kama hana furaha, mpaka kuna siku ilitokea tuweza kwenye mechi moja kama amesusa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilielewa kwamba ni mwalimu ambaye alikuwa sio muumini wa kile ambacho anakifanya. Yeye ni mwalimu ambaye anataka tuwe so direct, tukimbie pembeni, tupige, tushambulie, turudi kuja kukaba, kitu ambacho kwa upande wa Chama utakuwa una select out. Mchezaji ambaye anataka apewe free space, atumie akili yake ambayo anayo, ana akili kubwa sana, hataki kufanya maamuzi ya haraka, anafanya maamuzi ya taratibu lakini yenye uhakika. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu inakwenda muia ugumu. Kwa hiyo kama wataendelea kubaki naye, basi ni lazima wakubaliane kubadilika kuanzia kwenye selection ya wachezaji ambao mwalimu anawahitaji, lakini hata kwenye namna ya timu inavyocheza. Jambo lakini kama wanatamani waione timu yao ikiendelea kushinda na huku ikitoa burudani, basi huyu sio mwalimu sahihi kwao, kwa sababu yeye sio mwalimu wa aina hiyo wa burudani, ni mwalimu wa matokeo.
Ndio wa burudani, yeye mwalimu wa matokeo.
Na sisi dunia leo iko wazi. Huwezi leo kumchukua Pep kumwambie akae kwenye timu yake hawezi kwenda kulinda, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anapenda kucheza, analinda kwa kushambulia, ndio falsafa yake. Lakini leo huwezi kumchukua Mourinho ukamwambia unataka sex football, kwa maana umiliki mpira uchezee, kitu ambacho kwake yeye hakipo.
Haiwezekani.
Kikitokea ni nadra tu, na labda kutoka mechi ambayo watakuwa wameweza kudominate na wao kuwa ni favorite, ndio wanaweza wakafanya vile. Kwa hiyo nafikiri ni vitu viwili ambavyo viko bora vimekaa sehemu moja, ambavyo vina mitazamo tofauti, kwamba ni mwalimu mzuri atakupatia matokeo, lakini hautafurahishwa na namna ambavyo matokeo yanaweza kupatikana katikati ya kiwanja.
Ndiyo, Dominick Salamba, umepata kuelewa na kupata kuyajua mengi kutoka kwake juu ya kocha Robertinho. Maneno yamekuwa mengi, lakini kazi ya mwalimu kukiongoza kikosi kufanya vizuri kwenye michezo kadha wa kadha. Robertinho kuifikisha Simba kwenye mataji, kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Dominick Salamba amempa maua yake kwa maana amefanya vizuri katika mashindano kadha wa kadha ambayo ameshiriki, yakiwemo ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hajawahi kupoteza mchezo toka akinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ligi ya mabingwa ndio hivyo, kama ulivyosikia tayari ameshatanguliza miguu yote miwili, ameingia rasmi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023. Ila ukitaka mpira mzuri wa kuvutia kwake hapana, tupate matokeo, tupate pointi, mambo ya mbele kwa mbele. Ni Dominick Salamba na mimi naitwa Nicholas John. Tunakwenda kuzungumza hapo hapo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dominick Salamba, sasa Simba imeshafanikiwa kutinga bwana hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo tunakitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kumekuwa na maswali mengi bwana, watu wanasema Simba hii kidogo kama vile haitafika mbali kulingana na wapinzani bwana. Msimu huu inaonekana timu ambazo zimeingia hatua ya makundi zote kama zinajiweza weza vizuri hivi. Kwa upande wako tuanzie hapo, Simba tunaiona wapi baada ya sasa ya kutinga rasmi ligi ya mabingwa barani Afrika?
Miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wazuri ambao wana experience kubwa na hii michuano mikubwa, Simba huwezi kuacha kuisifia katika hiko, kwa maana viongozi walifanya kazi kubwa sana kuweza kuleta watu ambao wanaweza wakafikia kwenye level ambazo wao walikuwa wanathamania, kwa sababu ukiangalia kundi la watu ambao wamekaa pale, unazungumzia kama kina Jean Baleke tayari washacheza TP Mazembe kwa mafanikio, watu kama kina Fabrice Ngoma uwezo wao, Chama no doubt miongoni mwa viungo ambao wana uwezo mkubwa, beki wao Chemaloni Inonga, kwa unaweza kuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuchezea klabu yoyote ile kubwa barani Afrika na bado wakaweza kushine na kuweza kuleta mafanikio.
Ndio.
Changamoto iliyopo Ni namna ambavyo timu imekuwa ikiperform kiwanjani. Kwa hiyo unaweza ukawa una kundi zuri la wachezaji lakini ukawa unakosa mbinu nzuri za kuwafanya kuweza kuutilize kile ambacho wanacho walau kwa 90%. Hiko ni kitu kingine, na ndio kazi ya benchi la ufundi kuweza kungamua ubora wa mtu moja moja na kuunganisha na kutengeneza package moja ambayo itakuwa ina manufaa ya kwenye timu, na wakati mwingine hata yale madhaifu madogo madogo ya mtu moja moja yanakwenda kuzimwa na ubora wa timu nzima. Ndio ambacho kinatokea. Kwa hiyo mimi nikiangalia naona changamoto iliyopo ni namna ambavyo timu inavyocheza, kwa sababu mimi nikiangalia binafsi kwa utaalamu mdogo tu wa mpira wa miguu ambao ninao, nagundua kwamba wachezaji wengi wa Simba falsafa ambayo inatumika kwanza kucheza hawaifurahii. Hii ninazungumza mimi, ni kama watu ambao wanakuwa wapo comfortable kwenye namna ambavyo wanakuwa wanapanga mashambulizi, namna ambavyo wanashambulia kwenye kulinda, ni kama vile unaona kuna kitu kinapungua, ni kama vile watu ambao umeona kama hawana morali. Kwa hiyo watu wanaweza kukosa morali kutokana na mfumo wanaoutumia kwenye timu ukafanya watu washinde kuwa comfortable. Kuna baadhi ya watu sio kwenye Simba, nilikuwa nazungumza nao wachezaji wengine kwa timu nyingine, kama mimi si nikiwa nacheza sina amani kwa sababu mwalimu nafasi ambayo ananitumia pengine sio mimi nilikuwa nataka nicheze hivyo. Yaani unakuwa unakosa ule uhuru wa kufanya. Kwa hiyo ninachokiona changamoto ipo kwenye namna ambavyo timu inacheza. Ndio inakwenda kuibua maswali mengi, kwa sababu sio kila mfumo utakuruhusu uweze kuzuia au kushambulia na kuwa na faida kwa namna ile ile moja. Kuna wakati mwingine nataka kukwambia hapa, kuna timu nyingine zinakuwa hazina watu ambao wana uwezo mzuri wa kumark one against one, lakini zinakuwa zina mfumo ambao utawafanya waweze kukaba kama timu na usione gap la mtu mmoja mmoja. Hiki kinawezekana. Ndio maana kuna wakati hata Pep Guardiola ukimwangalia wachezaji wake wengi, ukienda kuangalia kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, hauwezi kuona wako bora kama wachezaji timu nyingine, ingawa wao wana mafanikio. Kwa nini? Amefanikiwa kutengeneza chemistry ambayo inaweza kwenda kuutilize kila ubora wa mtu mmoja na kwenda kupunguza makosa mwingine. Na unaona Manchester City wakiwa wanashambulia in numbers, kwa maana watu wengi, na wakinyang'anywa mpira wanakuwa very aggressive kutafuta, na wengi wanakuwa kwa nyuma ya mpira. Kwa hiyo huwezi kuona udhaifu wa walinzi wao wa pembeni au katikati, kwa sababu wanakuwa wanapata covered ya wing back na watu na labda na mawinga pembeni na viungo. Kabla mpira haujawafikia wao, tayari viungo wanakuwa wanakwenda wanafanya reaction na kwenda kudisturb yale mashambulizi, wananyang'anya mpira, timu inacheza. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuweza kutengeneza hizo pattern katika ya kiwanja. Kwa hiyo mimi nikiangalia timu tu inakosa approach sahihi kulingana na kundi ambalo wako nalo, ndio maana unaona kama timu iko open. Simba ikiwa inashambulia inakwenda vizuri, inafika hatua inakosa plani, ikianza kushambuliwa ni rahisi kuweza kufikiwa mpaka kwenye eneo la mwisho. Timu ambayo inaruhusu kushambuliwa, inaruhusu mazingira one against one, kitu ambacho kutana na watu ambao wana uweledi na maarifa makubwa ni rahisi kuweza kuadhibiwa.
Ndio. Sasa ni rahisi kuweza kuadhibiwa, umemaliza hivyo, lakini umezungumza ni timu jinsi ambavyo inavyocheza. Ndio maana hata kidogo kumekuwa na baadhi ya wadau wakisema kama vile kuna shida shida hapa. Kwa jinsi tukizitazama timu zote 15 zilizofuzu, kuna Al Ahly, Al Hilal Omdurman, sijui
Wydad.